Tunapoomba asikia, asikia. Kwa mara ya mwisho, tunapoomba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nakabidhi ibada hii mikononi mwako tena. Hallelujah! God is good all the times. Umejaa neema, umejaa neema. Praise, tucheze tuchangamke.
Amejaa neema, Yesu amejaa neema. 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 Amejaa neema. Amejaa neema. Amejaa neema. Amejaa ushindi, Yesu amejaa ushindi. Amejaa ushindi, Yesu amejaa ushindi. Amejaa ushindi, Yesu amejaa ushindi. Amejaa neema. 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 Yesu amejaa neema.
Hallelujah! God is good all the times. And that is nature tukae. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanampenda Yesu? Wangapi wanampenda huyu Yesu? Hallelujah. Hallelujah. God is good all the times. And that is nature. Hapo katikati kuna viti viko vitupu na wewe ulivyopendeza utakiwa kukaa nyuma. Hallelujah.
Amen.
God is good.
All the time.
Nasikika mpaka huko nyuma. Somo linaitwa Siri ya Bwana iko kwa wamchao. Amina. Siri ya Bwana iko kwa wamchao. Mungu atatufunulia kwa kadiri ya siri nyingi, kwa kadiri ya vile ambavyo anataka tufike mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu ananisikia? Nasema leo kuna vitu tunaenda kuvichambua ambavyo yamkini vimekuwa shida kwa watu wengi, vimewazuia, vimewarudisha nyuma, wamejaribu kupiga hatua imeshindikana, na kwa sababu hiyo wengi wamemwacha Mungu wakijua yeye ndio sababu ya vifungo, kumbe Mungu hajasababisha shida ya mtu. Amina. Yeremia 29 mstari wa 11 anasema, maana nayajua mawazo nayowawazia ninyi ni mawazo mema, wala sio mawazo mabaya, kuwapeni tumaini siku zenu za mwisho. Biblia ya Kiingereza inasema to give you an expected and beautiful future and hopeful future. Ukiona mambo uliyoyapanga jana leo hayajatokea, haimaanishi Mungu ndio ameyapinga. Amina.
Amen.
Sio Mungu anayepinga kesho ya watu. Hivyo kuna vitu lazima vifunuke kwako, vitakapofunuka kila ambapo utakwama hautakuwa unamlaumu Mungu. Mtu mwenye maarifa kidogo juu ya Mungu, kila anapokwama, kwa sababu anajua yeye ndio mwenye nguvu ya mwisho, anamlaumu Mungu. Kwa nini ulinipitisha hapa? Kwa nini uliacha wazazi wafe? Kwa nini uliacha baba na mama waachane? Kwa nini ndugu yangu alikufa wakati wewe ulikuwa unaweza kuzuia? Kumbe sio Mungu aliyesababisha, sio Mungu aliyeua. Bwana Yesu apewe sifa. Sio Mungu aliyeondoa nguvu ya uchumi kwenu. Ndio maana kuna siri anataka zifunuke kwako kwa kuwa unamcha, ili unapoondoka kwenye ibada, kila jaribu linapokuja unasema blessed be the name of the Lord, na libarikiwe jina la Mungu katika kila hali. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anayefanya machaguo mabaya kama hakutanguliwa na siri ya maamuzi mabaya. Amina.
Ili mtu afanye maamuzi mabaya ni lazima kwanza kutangulie kwanza series fulani ya wrong decisions. Wafalme wa Samueli wa pili, naomba msomaji wangu ufungue Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa pili.
Sura ya 11 mstari wa 2, nayo inasema, ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari la jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga. Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikika mpaka huko nyuma. Nasema kabla ya anguko ama kabla ya dhambi, hicho unachokiona kimeandikwa hapo kidogo kilikuja kuzaa dhambi ya mauaji. Daudi akajikuta ameua mtu, lakini sababu ni hii, alikuwa anatakiwa awe katika majukumu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anatakiwa awe katika jeshi akiongoza vita, lakini Biblia inasema ikiwa wakati wa mchana ameamka, maana yake nini? Kuamka mchana sio dhambi, lakini Daudi kama mfalme hakutakiwa kuwa ameamka muda ule, alitakiwa awe vitani, lakini alikuwa nyumbani akitembea juu ya paa la nyumba. Akamwona mke wa mtu akamtwaa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ikazaa kumuua mume mtu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna vitu watu wanavifanya kipindi ambacho walitakiwa wawe na majukumu, wao wakawa idle. Na Waswahili wanasema ama wazungu wanasema an idle mind is the devil's workshop. Ni sehemu ambayo shetani anaweza akapita muda wowote akaleta wazo, kama ulikuwa umekaa tu hauna unachokifanya. Wengi wameletewa mawazo ya kushindwa kwa sababu walikuwa katika kipindi ambacho hawafanyi chochote. Waliletewa mawazo ya kuanguka, waliletewa mawazo kwamba Mungu hayuko pamoja nao pale ambapo walikuwa idle. Ndio maana nilikwambia siku iliyopita kwamba Mungu anataka tukawe moving people. Bwana Yesu asifiwe. Anataka tuwe tunatoka utukufu mpaka utukufu kila mara.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Yeremia 1 mstari wa 5.
Kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maneno mengine Mungu anamwambia Yeremia, nilikuposa nikakuoa, tulikuwa na agano kabla haujaingia kwenye tumbo. Kuna familia zinakumbwa na shida ya wadada kuto kuzaa ama shida ya wadada kuto kuolewa. Tunalishangaa ile shida baada ya yule mtu kufika umri wa ndoa na kuona haolewi, lakini kumbe shida haikuanzia pale. Kuna shida ambazo familia zinaingia toka watoto hawajazaliwa. Kuna maagano familia zinaingia toka mimba hazijatungwa. Imagine mama yake Yeremia alikuwa ajui kabla ya kuzaliwa kwangu ndani ya tumbo langu nitapandikizwa nabii wa mataifa yote. Maana yake nini? Kabla hata mimi sijapanga kuwa mzazi, kulikuwa kuna covenant ya nabii kutoka mbinguni ambaye atazaliwa nami. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Wako watoto hatujui wanaharibikaje, hatujui wanashindwaje, na tunaanza ufuatiliaji mtoto anapoharibika, tunaanza ufuatiliaji mtoto anapoonyesha namna mbaya, ama kwenye mahusiano ikishatokea mara mbili mara tatu mmeachana, ndio unasema something is not right. Kumbe shida ilishaanza mbali. Ndio maana Mungu anataka ukashughulike na misingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu Mungu anataka ukavijue leo, ili unapoingia kwenye maombi binafsi sasa unaingia kwenye maombi ukijua haushughuliki na kitu cha jana, haushughuliki na kitu cha juzi. Kuna mtu analalamika anasema, mbona kama kuomba tumeomba, kufunga tumefunga, lakini bado kama kile kitu kinanifuatilia, vitu vyangu vinashindikana vile vile kama ambavyo ilikuwa Jumamosi iliyopita ndio imekuwa Jumamosi hii. Swala sio kama Mungu asikii. Mungu anataka ufuatiliaji ili kuondoa uhalali. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana madhabahu hii inagusa kila siku kwenye vyanzo na kwenye uhalali, ili tuiachilie hiyo damu ya Yesu ikaondoe aina fulani ya uhalali. Bwana apewe sifa. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24.
Mwanzo 2:24 inasema, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, Nao watakuwa mwili mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mwanaume ataacha baba na mama, ataambatana na mkewe, alafu wao wawili watakuwa mwili gani? Mwili mmoja. Unapokuja kanisani unasema niombee, mimi mume wangu ameshanichosha, mambo yake yameshanichosha, wewe niombee tu mimi kama mimi na yeye kama yeye. Hapana, kule kuchosha kwake ndio kuna kufanya na wewe pia uchoke. Kushindwa kuliko ndani yake na kuliko ndani yako ni kumoja, na kufanikiwa kuliko ndani yake na kuliko ndani yako ni kumoja. Maana nyinyi wawili sio wawili tena. Kwenye ndoa moja jumlisha moja ni moja. Ili roho mbili ziungane, lazima nyuma yake kuwe kuna spirit. Kuna muunganiko ulianzia baa, kuna muunganiko ulianzia kilabuni, kuna muunganiko ulianzia sehemu ambayo sio sahihi. Ile spirit iliyo nyuma ndio ina influence mahusiano yaende kwa umbali gani. Bwana Yesu asifiwe. Kama ndoa yenu iko influence na Roho Mtakatifu, kama iko influence na Roho ya Mungu, ama kama umbali unaotaka kusafiri unakuwa inspired na Roho ya Mungu, nataka nikwambie katika mitikisiko anayeamua hatima ni huyo Roho wa Mungu. Amina. Lakini kama kuna spirit za mababu katika familia, kuna spirit za spiritual husband ama spiritual wife, nataka nikwambie ikiwa kwa mke kuna mtu anakuja kushtaki, mke wangu anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, sio mke wangu anaishi, nyinyi mnaishi. Maana hiyo ni bato ya nyinyi wote. Biblia inasema hao wawili watakuwa mwili mmoja. Amina. Ndio maana Mungu anataka ukaamini unapoomba hapa ni kama na yule mtu yuko hapa. Unapofungua hapa unamfungua yule. Mind you, mtu wa Mungu, mwili mmoja maana yake nini? Wewe ni kiwiliwili, yeye ni kichwa. Ndio maana mara nyingi akifanya maamuzi una comply, maana wewe ni nusu na yeye ni nusu iliyobaki. Amina. Amina. Kuna vitu Mungu anataka ukaanze kuviombea sasa hizi ukiwa peke yako, kana kwamba mwenzako yuko hapo pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa ulikuwa una rise vizuri sana kwenye maisha, na ulipoingia tu katika covenant ya kimapenzi na mtu, ukaanza kuingia katika mitikisiko na baadhi ya ndoto zikaacha kutimia, vitu fulani vikaacha kwenda kwa haraka ile. Ni kwa sababu gani? Spirit yenye nguvu ndiyo yenye influence kati ya watu wawili. Amina. Nasema spirit yenye nguvu katika zile mbili. Labda wewe una Mungu, mind you, Mungu haingizwi ndani ya mtu wala pepo haingizwi. Biblia inasema nitamimina roho yangu. Kwa kadiri ya kimiminiko ulicho nacho ndio influence utakayotembea nayo. Sawa? Ndio maana kuna sehemu watu wanasafiri mataifa yote wanaenda kwa mtumishi, manake nini? Yeye hana Roho Mtakatifu tofauti na huyu mwingine? Hapana, ni tofauti ya mmiminiko ulio ndani yake. Kimiminiko ama yani ule mmiminiko ulio kwa yule ndio unao inspire mtu kwenda hiyo sehemu. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo hivyo spirit inayo inspire mahusiano ndio inayo determine hayo mahusiano yanaenda umbali gani. Pepo na wenyewe wanamiminwa. Ndio maana kijana anafuatwa na Yesu, anaulizwa mko wangapi? Anasema tuko legion, maana yake tuko wengi. Yule mtu alimiminiwa pepo kutokana na majukumu Mungu ambaye anamtaka afanye mbele, akawa na vifungo kwa kadiri ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka Roho Mtakatifu aliye ndani yako akazidi kila covenant uliwahi kuingia. Kuna kipindi hatakuwa na haja ya kukushirikisha, atakuwa tu anavunja maagano mwenyewe. Huyo roho ambaye yuko ndani yako akizidi, kuna kipindi utaomba, utaomba, unasikia kitu kimeachia jicho lako, unaanza kuona roho. Ni kwa sababu gani? Huyo roho ndio anaye inspire maisha ya kimwili. Bwana apewe sifa. The Lord is good and all the times. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16. Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo alituandikia hii akijua kwamba huku siku za mwisho mahusiano yatakuwa mengi na yatakuwa serious sana. Anasema hawamjui aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Au haujui wewe uliyejiungamanisha na mtu mwenye roho za kwenda kwa waganga na wachawi, ama wewe uliyejiunganisha na roho za kushindwa, uliyejiunganisha na mtu kimahusiano, kumbe ana roho za umaskini, wewe na yeye ni mwili mmoja naye. Na mwili hauwezi ukafanya maamuzi nusu nusu ikakataa. Lazima mwili ufanye maamuzi wote. Kinapofanya maamuzi kichwa, kiwiliwili kinafata. Ndio maana unaweza wewe ukaamua kusonga mbele, mwenzako akaamua kusimama pale pale, wote mkawa stagnant. Naeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka jamani? Nasema Mungu anataka wewe ukawe upande ule wa mwili ambao una nguvu. Kwa ambaye hauna ndoa, nikushauri leo, Kila agano ambalo uliwahi kuingia, ambalo unajua kabisa lile ndio limesababisha kushindwa, limesababisha kuchanganyikiwa, limesababisha kurudi nyuma, ukalivunje leo ukabaki na agano na Yesu tu. Kama ulimwengu wa roho unaweza kufunga ndoa na mtu wa shetani, ina maana ulimwengu wa Mungu pia unaweza kufunga ndoa na wewe. Ndio maana kanisa linaitwa bibi harusi wa Mungu. Huko nyuma mnanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Nasema kanisa linaitwa bibi harusi wa Mungu kwa sababu gani? Tunaweza kuwa na agano na Yesu, kila ambacho anakidesign mbinguni kinatokea huko. Anasema katika Amos 3:7, sitafanya chochote bila kuwajulisha. Maana yake nini? Kwa nini atujulishe? Kwa maana sisi na yeye ni kitu kimoja. Anapodecide mbinguni na huku duniani, ile decision inakuwa imepitishwa. Kabla Mungu kuangamiza Sodoma na Gomora, anasema sitafanya kwa sababu nina connection na wanadamu. Lazima nitafute hata mtu mmoja nimshirikishe kwamba ninakwenda kuchoma moto Sodoma na Gomora. Mungu anamtafuta Ibrahim na wanafanya bargaining usiku kucha kwamba ukikuta 50 utaua, hapana, ukikuta 40 utaua. Wanaendelea kuongea kwa sababu gani? Kuna connection kati ya Mungu na Ibrahim. Kipindi hicho Mungu alijionyesha kwenye dunia kwa sura ya Ibrahim. Ndio maana Ibrahim anaambiwa give your only son. Maana yake nini? Ni reflection ya kile ambacho Yesu atakuja kukifanya, ambacho Mungu amekiachilia. He gave his only son. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni sura ya Mungu kwenye familia yako. Na mwovu kwa kulijua hilo anafanya vita kwa kila namna usije ukatimiza kusudi wala ile sura isije ikaonekana. Ibrahim alikuwa sura ya Mungu katika dunia kwa kipindi chake, na nikwambie mtu wa Mungu, haikuwa rahisi kwenye maisha yake. Alipambana na ugumba, alipambana na vitu vingi sana na kukataliwa, lakini mwisho ile sura ya Mungu ikaonekana. Tukaja kumsoma Ibrahim anapotoa sadaka kwenye mlima Moria, ambapo mpaka leo ndio limejengwa hekalu la Suleiman. Pale pale anapofanya vile, Mungu analeta mwanakondoo tena wa kiume ambaye anakuja kuchinjwa badala ya ile sadaka. Yule mwanakondoo anapotoka ana reflect kuja kwa Yesu miaka mingi mbele. Wewe ni reflection ya Yesu ambayo familia itaiangalia siku za mbele na kusema hakika kuna faida ya fulani kuokoka. Tuliwasikia wengi wameokoka wakashindwa, tukauogopa wokovu, lakini kwa sababu ya sacrifice ya fulani mimi nimeamini wokovu na mimi nitaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa wewe ndio umeitwa kufanya hivyo, hali yako haitakuwa rahisi. Amina. Wakorinto wa kwanza 12:12. 12:12.
12:12 nayo inasema, maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo.
Yeye alionekana ana prosper katika kila anachofanya, kumbe ni kwa sababu ya agano alilofanya kutoka tumboni, kutoka kabla ya kuzaliwa. Alipokuwa kwenye mbingu, Mungu alikuwa ameshambudget, anasema nitamshusha Yeremia, nitamtumia kuionya Israeli for 23 years. Kama hujasoma kitabu cha Yeremia, kakisome. Yeremia amekaa kwenye milango ya Yerusalemu, Israeli. Kama pale miji ilikuwa ina milango, amekaa mlangoni miaka 23 akiwa anaionya ile nchi. Anawaambia jamani, acheni dhambi, mji unanuka kwa sababu watu wanafukiza sadaka kwa Baali. Watu wakasema huyu nabii ni kichaa. Miaka inaenda, amesimama pale. Ilipotimia miaka 23, Mungu akamwambia Yeremia, kazi yangu imetosha, sasa toka mlangoni, maana niliwaambia nitaua watu mpaka hakutakuwa na wakumzika mwenzake. Ghafla wakamwona yule ambaye walikuwa wanamuona ni kichaa, anakaa mlangoni kila siku, anaionya Israeli, anaionya Israeli na haiachi kuabudu miungu mingine, ameondoka. Wakajua basi kichaa chake kimemuondoa, ameenda. Ghafla Israeli ikaanza watu kufa, mpaka kulikuwa hakuna wa kumzika mwenzake, hakuna wa kuokota maiti, maiti zikawepo kila kona. Kumbe Yeremia alishawaonya 23 years. Mungu anataka akakuinue, akakutumie, hata kama watu watakuignore, lakini kwa kadiri ya call ambayo iko ndani yako, mafuta shetani akishayaona anaanza kuyapiga vita kabla hayajaanza kufunction. Bwana Yesu asifiwe. Satan fears the anointed people. Amen. Shetani anawaogopa sana watu waliopakwa mafuta. Usije ukakata tamaa kwa sababu ya mambo mengi ambayo yanakutokea ama unayosikia ama unayotupiwa, false allegation, mashtaka yasiyo ya kweli yanayotupwa kwako yasikuchoshe, kwa sababu mwovu anakuogopa. Anajua ukikata tamaa unapunguza listi ya jeshi la Mungu analoenda kuliinua ambalo litaenda kumpa aibu siku za mwisho.
Leo mwovu ameandaa mpango mkakati wa kuhakikisha anaangamiza jeshi la Mungu ambalo limeinuliwa huku siku za mwisho, na Mungu anachoniambia, waambie hawa watu wasikate tamaa, nitawainua wote. Haleluya. Ningekuwa wewe ningesema amina. Naona umepoa kama umemwagiwa maji. Nasema ningekuwa wewe ningesema amina. Mungu hataacha jeshi lake liangamie. Mungu akiinua wenye nguvu, nguvu zake hazionekane. Mungu anainua wanyonge ili katika nguvu zake ule unyonge uonekane kwamba Mungu ana nguvu. Amina. Anasema uweza wake umethibitika katika udhaifu. Mungu hainuagi kitu kilicho juu. Yamkini huko hapa na majivuno, ndio maana Mungu hakutumii. Mungu anataka kilichoshuka chini ili akiinue. Anataka kilichonyenyekea ili akipandishe juu. Bwana Yesu apewe sifa. Nisomee mstari wa 13 sura hiyo hiyo. Wakorinto wa kwanza 12:13.
Wakorinto wa kwanza 12:13, nayo yasema, kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wagiriki, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho moja.
Tulifanyaje?
Tulinyweshwa roho mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kuna maagano ya mahusiano yanaendelea kukuvuta nyuma, ukiona kuna maagano ambayo yanaendelea kukuondolea kile kitu ambacho unakisikia ndani kukifanya, anasema nasi sote tulinyweshwa roho moja. Ili kanisa la Matendo ya Mitume lifunction kwa nguvu sana, lilihitaji kuongea kauli moja kupitia roho moja. Anataka ukabadilike, Roho Mtakatifu ndio akawe influence yako. Hivyo tunavyomwachilia Roho Mtakatifu, mwambie zaidi ya kuwa na mimi tu, ukawe mpaka na mahusiano yangu, ukawe mpaka na watoto wangu, tukawe tuna uniformality nyumbani, tukaongee pamoja. Maana sasa hizi wengi ndani yetu ndio tunajenga msingi wa familia. Amina. Nasema wengi ndio tuko kwenye kujenga misingi ya familia, si ndio? Yamkini tumetoka familia zilizobomoka. Mungu anasema sasa hizi wewe ndio mjenzi. Mjenzi lazima awe na roho yenye influence, ikawa influence wengine. Wakati naliandaa hili somo akaniambia nenda kawaambie watu wangu. Sasa hii sio kwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukapata mwenza sahihi kama una mpenzi ngono, sexual partner. Unaniambia mtumishi, niombee, nahitaji sana mume sahihi, nahitaji mtu sahihi, lakini wakuzini naye unaye, hauna mume, hauwezi ukapata. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka akakute ukiwa safi, umesimama wewe kama wewe, na katika kusimama kwako ndio atakuinua. Mungu hafanyi agano juu ya agano, ni lazima aondoe agano ili afanye agano. Kumbuka alipokuja kwa wana wa Israeli akawakuta wanaabudu ndama, aliwaambiaje? Ile dhahabu ina thamani, akwambia yeyusheni, igeuzeni tena hereni. Alisema iyeyusheni yote, itieni kwenye maji, alafu wanyweshe hao watu. Kwa sababu gani? Maji ambayo yana dhahabu ndani yataleta uchungu, wakaikojolee mbali isionekane tena katika Israeli, alafu ndio nitarudi tena kuwa Mungu wao. Na wewe Musa, rudi tena mlimani kwa siku 40. Musa akarudi huku ile ndama inaangamizwa. Mungu angekuwa maskini angewaambia chukueni tena hiyo dhahabu yenu, maana ilitokana na hereni na pete, basi ifanyeni tena hiyo hereni na pete mkaivae. Lakini Mungu akaikataa kabisa. Unataka kutengeneza agano juu ya agano, ndio maana Mungu anakataa. Ondoa sexual partner, ondoa hizo message chafu kwenye simu, ondoa hao marafiki wasio sahihi kwanza. Mungu haweki msingi juu ya msingi, ni lazima aondoe msingi wa kwanza ili aweke msingi wake fresh. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu naongea naye, si ndio? Mungu anataka kufanya agano na wewe. Jioni ya siku ya leo utakapoondoka, utakapoenda kukaa mwenyewe, ukamwambie Yesu, ninaachilia kila agano. Anasema na watakaponitafuta kweli kweli kwa mioyo yao yote, if they seek me diligently they will find me. Yamkini umekuwa ukimtafuta Mungu pembeni na simu yako, ndio maana unampata kidogo na unavipata vya kwenye simu yako. Anataka ukamtafute yeye kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kadiri ya kutafuta kwako utampata kwa ukubwa huo huo. Yeremia 29, Yeremia 29 mstari wa 14, naomba nisome.
Na 4 nayo inasema, nanyi mtanitafuta na kuniona Mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumetamani sana kujua juu ya vifungo vyetu na wapi tumekwama, ndio maana tumemkosa Mungu. Ukiona mambo yako yanakwama sana, achana na mikwamo, tafuta kumjua Mungu. Amina. Nasema ukiona mikwamo haiishi, kila aina kitu tumekiombea, tumeombea mizimu, tumeombea majini mamba, tumeombea pete, tumeombea ngozi, tumeombea tumbo la asubuhi, yote unaona umeshayakamilisha na bado Mungu hajaonekana kwako, hajaleta ule muujiza, tangible miracle, ule muujiza unaoonekana. Wewe una assignment ya tofauti ya kumseek diligently. Anataka akakuone, ukamuone isivyo kawaida, ukamimine moyo wako, ifike hatua ukamwambie sasa Yesu, kwa hapa nilipofikia wote wamenidharau, wote wameniacha, ninataka wewe peke yako, maana najua relevance yangu kwa kwangu na thamani kunatokana na kuwa na wewe. Ninaomba nikajawe na wewe sana kupita kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaitwa John Wesley alisema neno hili: set yourself on fire and see the world come and watch you burn. Amina. Jiwashe moto katika sehemu yako hiyo hiyo uliopo. Kama ni mwanasiasa, hakikisha wewe ni wa moto. Kama ni mhubiri, hakikisha wewe ni wa moto. Ukisimama madhabahuni, unavyoviongea viko spiritual, viko social, viko theological commented, viko katika kila engo. Ukisimama mbele watu wanauliza ni mwanasheria ama ni mchungaji ama ni dokta ama ni nani. Katika kila sehemu uliopo, tusitafute publicity kujulikana, tukatafute kuwa wa moto, alafu tuangalie dunia itakavyokuja kutuangalia tukiwaka huo moto. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kajiwashe moto kwenye maombi binafsi. Nenda katafute maarifa, maana kupitia maarifa ndio unaweza kuabudu. Kuna kipindi tunakwambia abudu mtu wa Mungu, abudu mtu wa Mungu, lakini ndani yako umeshakariri kuabudu ni kufanya. Ndio maana kila tunaposema abudu unazidi kutingishika. Kuabudu sio kutingishika, ni kumimina moyo wako mbele za Mungu vile vile ulivyo, vile vile na madhaifu yako. Kila ambapo uta make any mistake au uta transfer ile guilt kwa mtu mwingine. Mungu anataka ukaende kama Mfalme Daudi. Kila ambapo Daudi aliona amekosea kwa Mungu, hakumwangalia nabii, alimwangalia Mungu. Sauli alipomkosea Mungu, alienda kujinyenyekeza mbele ya nabii, Mungu akamkataa. Bwana Yesu asifiwe. The Lord is good. Mithali 18:22.
Hiyo inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mauti na uzima, yaani nguvu ya kuinuka na nguvu ya kufa, nguvu ya kuendelea mbele baada ya kukata tamaa na nguvu ya kukata tamaa inategemea kinachotamkwa na mdomo wako. Amina. Nasema nguvu ya kusonga, nguvu ya kufunguka haipo tu kwa yule mtumishi unayemwamini, ipo pia kwako wewe mwenyewe binafsi kutamka kwamba mimi sitakaa na hivi vifungo, huu mwezi wa 8 hautaisha kwa jina la Yesu. Hizi shida hazitaendelea, sitaendelea kukosa kodi, sitaendelea kukosa ada za watoto. Ninatamka kwa midomo yangu kwa jina la Yesu Kristo, imekuwa na imeshakuwa kwa jina la Yesu. Nasema tutaanza kuwa tuna command supernatural kwa namna isiyo ya kawaida. Tutakuwa tunaviamuru vitu na vinatokea hapo hapo, lakini hiyo authority kubwa inataka dedication. Amina. Tunaposema Mungu ataenda kuwainua sana watu, kweli anaenda kuwainua, lakini hao watu watakuwa dedicated sana. Inafika hatua huyo mtu akisimama, Mungu anajua kila kinachomtoka kimetoka kwangu, kwa sababu amejaa mimi kuanzia utosi mpaka unyayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu katikati yetu wako influential sana, lakini huwezi ukampa pulpit aongee. Amina. Maana ni kweli amejaa, lakini alivyovijaza sio vya Mungu peke yake. Amejaza robo tatu, robo nusu, kidogo. Kuna vitu tofauti tofauti. Akisimama hapa kuna vitu atatuhadisia. Mungu anataka ukawe wa tofauti sana, ukajae sana kuhusu Mungu, ukawe full of God, mpaka ukisimama kila sehemu yuko proud kwamba sura yangu sasa hizi inatembea Tukuyu, sura yangu sasa hizi inatembea sehemu fulani. Anajua kabisa ile image niliyoiahidi, the image of the invisible God inatembea sehemu fulani. Mtu wa Mungu, Roho Mtakatifu hana shepu, Roho Mtakatifu hana sura. Sura ya Roho Mtakatifu ni lile hekalu aliloingia. Amina. Nasema sura ya Roho Mtakatifu ni hekalu ambalo analiishi.
Lakini ikiwa mmeo amefariki, Yuko huru kuolewa na mtu yeyote amtakaye katika Bwana tu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Mahusiano ya kindoa ama mahusiano haya ya kimapenzi yanaamuliwa na physical body. Bwana Yesu asifiwe. Yanaamuliwa na mwili huu tunaovaa hapa. Ndio maana anasema unafungwa katika hiyo ndoa for as long as mume yuko hai ama wewe uko hai. Hivyo ndivyo anavyofanya majini yanayopewa assignment pia ya kuwatorment wadada, yanafanya hivyo yakishika miili yakitaka roho zao. Ukisikia watu wanakuwa tormented ama wanafuatiliwa na majini mahaba, kinachofuatiliwa pale ni roho ya yule mtu. Unapokuwa na hilo jini na kama hautalishughulikia ukiwa bado hai, mwisho unaweza ukawa divert. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho unaweza ukageuzwa kwa sababu ya ile roho iliyo ndani. Yuko mtu ambaye alikuwa ni mtu wa Mungu kabisa vizuri, lakini alipokaribia karibu na kufa ikamwingia roho ya makufuru, ikabidi amwite mtumishi mwingine amsaidie kuomba. Anamwambia mtumishi, nisaidie, maana kila nikijaribu kufungua mdomo ninajisikia na mkufuru Mungu, ninatamka maneno kinyume na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Roho ya makufuru imemwingia mtumishi dakika za mwisho kwa sababu ya kunung'unika. Ikabidi aitwe mtu mwingine aje amwombee ile roho iondoke. Mtumishi anaombewa, anafunguka, anakaa kidogo, anakufa. Spirit ambayo sio ya Mungu inaweza ikaibadilisha hatima yako, inaweza ikabadilisha mwisho wako, inaweza ikabadilisha hatima ya ndoa. Amina. Ndoa ilitakiwa iwe great, na waovu wakishaona kwamba ndoa hii ni great, wanaafliki roho ya uzinzi, wanaafliki roho ya pombe. Unashangaa yule mtu anaanza kuwa mlevi kupita kiasi, anaanza kuwa mzinzi kupita kiasi, anaanza kuishi maisha yasiyoeleweka. Ni kwa sababu ya spirit ambayo imetupiwa inayomuinfluence. Jini mahaba linaweza likaja kama spirit ya prostitution, mtu akawa haridhiki na mtu mmoja, akaanza kutangatanga, na ghafla yule mtu akafa na ugonjwa. Kinachotafutwa pale kwenye mahusiano, kilichokuwa attacked ni mwili. Ndio maana tukiomba unasikia kidole kinawasha cha kimwili, alafu baada ya hapo ukishapatikana unaenda into the marine world, kwenye ule ufalme wa giza unachukuliwa. Kuna watu hawata utilize potential zao ama chapter za maisha yao, watafika mbinguni watakuta kuna kurasa nyingi waliruka, kuna kurasa uliishia siku 4 nzima unalia, kuna kurasa uliishia unaomboleza, umepata hasara, unaanzisha biashara zinashindikana. Mungu anakwambia hichi ndio kitabu cha maisha yako, lakini haukuishi full potential kwa sababu maisha yote ulikuwa unapigana na mapepo, haukunitafuta with all your heart. Nilikuwa nataka unipate mimi na hivyo vingine vyote vingefuata. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna kitu Mungu anataka ukakifanya, ukachukue hatua. Sura tunaiona hata kama tumemzidi pesa, lakini uso wake una kitu kinatisha. Haleluya, haleluya. God is good. Leo ujana umepoa. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuomba, na tunapoomba nataka ukamfanane Mungu. Unapoondoka na hii sura ukawe image ya invisible God. Kuna watu wanaamini Yesu sio Mungu, ni mpaka waone ishara na ajabu kwenye maisha yao, waone ishara na ajabu kwenye kupitia wewe, waseme hakika Mungu wa walokole anaishi. Watu wa Mungu, kama tukiwa tuna uwezo wa kutoa unabii ndani tu ya hili jengo, bado hatujawa manabii. Amina. Nasema kama utaishia kuona maono ukiwa humu tu, bado haujawa muonaji. A real prophet is a prophet of all nations. Ninamwambia Mungu, I want to go beyond the borders of this place. Ndio maana ukinipigia simu sehemu yoyote, mambo yako yanajidownload, picha yako inakuja. Kama umevaa kitu sio cha Mungu, Mungu ananiambia you have to go beyond the building. Bwana Yesu apewe sifa. Upako wako ukatoke mpaka nje ya hili jengo, upako wako ukadhihirike mpaka mbali, mpaka unapopokea simu watu wakaseme fulani ameokoka kweli, hatuamini katika walokole. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alipita akaongea akasema baada yake yeye hakuna nabii tena. Kwa hiyo kuna jamii ya watu haiamini manabii tena. Nikupe siri, mtu wa Mungu, kama hautafanya ishara na ajabu, kama hautakuwa na udhihirisho, kujiita jina ni mzigo. Wengi wanaojiita majina ni kwa sababu they are not responsible. Wengi wanaofanya vitu vikubwa hawajipachiki majina mbele. Nelson Mandela. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia tu jina unajua alichofanya na alikuwa nani, lakini ukisikia Profesa Doctor mkuu wa majeshi, Chief Defense of Organization, CEO. Sio mbaya, endelea kujiita, lakini ni dalili ya wewe na mwili mvivu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu ana majina mengi makubwa mbele, ni kwa sababu ya kuwatishia watu na ule wadhifa wake. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alikuwa anaitwa prophet, apostle, mkuu, mpakwa mafuta, Jesus Christ. No, alikuwa anaitwa Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu umeenda umedanganywa, wamekuchukulia vipawa vyako, sasa hizi unatembea juu ya matairi yaliyopasuka kwa sababu ulivutwa na jina. Achana na majina, ambatana na uwajibikaji. Bwana Yesu apewe sifa. Spirit ina function ndani kupitia humbleness. Mind you, marehemu hawezi kujitambulisha, ndio maana akiwa amelala pale tunamsomea wadhifa wake, tunasema marehemu alikuwa anavaa suruali bila soksi, marehemu alikuwa na degree ya sheria, marehemu alikuwa anamsomea fulani hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka ukawe kiumbe kilichokufa katika yeye. Yeye ndio akakutambulishe kwenye biashara, yeye ndio akakutambulishe kwenye uchumi, yeye ndio akakutambulishe kwenye mtaa. Usije ukakaa ukijitambulisha, yule aliye ndani yako akakutambulishe kila sehemu, maana tunaitwa kwamba sisi tumekufa, yeye ndio anaishi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaishi ndani yako. Acha kujitambulisha, acha kutumia nguvu. Ukiona unatumia nguvu sana, ni kwa sababu unamtumia yeye kidogo sana. You are full of yourself, that is why you can't be filled with the Holy Spirit. Amina. You fear life so much because you fear God so little. Mhofu Mungu sana. Anza kujawa na nguvu za Mungu, alafu utashangaa vifungo vingine vinaachia. Ukafi katika vitu vingi viondoke. Watu wakikuangalia washindwe kudefine huyu ni mtu wa kabila gani, huyu ni mtu anatokea wapi, anafanya kazi gani, mpaka itakapofika wakati wa utendaji Yesu akaseme, sikiliza, huyu ana digrii ya sheria, huyu ana hichi na hichi. Wakikusikia unavyoongea, unavyokoti vifungu, wanajua kabisa this is a man who was a lawyer and now he's serving God. Hallelujah. Yesu akakutambulisha. Nasema hivyo vifungo vikaisha leo, Yesu akutambulishe. Siamini katika vifungo ambavyo vinadumu milele, naamini katika ndoa na Yesu ambayo ni ya milele. Tunaandaliwa hapa kama mabibi harusi na kule mbinguni tutaishi naye milele. Ndivyo Biblia inavyosema. Bwana Yesu apewe sifa. The Lord is good. Mstari wa 40 hapo hapo. Naomba unisomee Luka sura ya 20
Luka sura ya 20
mstari wa 29 mpaka wa 36, alafu tutakwenda kuomba
mstari wa 29 inasema, basi kulikuwa na ndugu saba.
mpaka 36.
Wa kwanza alioa mke akafa hana mtoto, na wa pili akamtwaa yule mke akafa hana mtoto. Hata watatu akamwoa, na kadhalika wote saba wakafa wasiache watoto. Mwisho akafa yule mke naye. Basi katika ufufuo atakuwa mke wa yupi? Maana aliolewa na wote saba.
Bwana Yesu asifiwe. Hao ni Mafarisayo wamemuuliza Yesu, Masadukayo wasioamini katika kiama, wamemuuliza Yesu juu ya maisha baada ya kifo. Je, kule upande wa pili pia tutakuwa na ndoa zetu? Ndio maana ya swali. Na wakaja na mfano ulio hai wa mtu ambaye alikuwa na mke, yeye akafa hakuzaa naye. Sasa taratibu za kipindi hicho ilibidi mdogo mtu arithi yule mke. Mdogo aliporithi akaja na watatu na wanne na wangapi, wote hawakuzaa na yule mwanamke, wote wakafa. Sasa wanamuuliza Yesu, tukifika katika ulimwengu usio na mwili, yule mke atakuwa ni wa kwanza ama wa mwisho? Ndio maana ya hilo swali. Yesu akawaambia, nyinyi mnaniuliza swali hili la mtego, lakini nyinyi hamjaelewa kitu. Ukifika katika ulimwengu wa roho hakuna mwanamke wala mwanaume, kule kuna spirit tu, ambazo kimsingi spirit zote za wanadamu zitakuwa under my subjection. Yaani Yesu anasema kwamba tukifika rohoni hakuna mwanaume hakuna mwanamke, wote watakuwa chini yangu, watakuwa kama wake kwangu. Kwa hiyo wakifika kule, kama wameenda mbinguni, hakuna mke hakuna mume, wote saba ni spirit na mke wao ni spirit. Sijui nimeeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Spirit zinafanya vita na watu leo kwa sababu ya kile ambacho wanataka kukivuna. Hata majini mahaba yanaoa mtu ama yanamfunga mtu, yanafunga hatima, yanaharibu mahusiano kwa sababu yanataka kuachieve spirit. Amina.
Ukisikia kwenye familia watu walikuwa wakienda sana kwa waganga na sasa wewe hauendi tena, haimaanishi imeishia hapo. Wako watu katikati yetu wanasema, ah, mtumishi walinipa ilizi lakini mimi nikaona mambo sio. Nikachukua nikaitupa. Baada ya kuitupa ni maombi ya toba na utakaso. Alipata wapi idea ya ndama? Kulikuwa kuna moja ya miungu walipotoka kule ilikuwa inahusika na kuwapigania watu wavuke salama. Moja ya hiyo miungu ina image ya ndama. Amina. Takuja kufundisha hiyo miungu 10. Katika ile miungu 10 kuna Mungu alikuwa na image ya ndama. Sasa ili wana wa Israeli wakutane na comfort ya kitu kama walichokizoea Misri, wakaletewa image ya miungu ya ndama. Wakawekewa ndama mdogo na wakawa wanajiandaa kumtolea sadaka. Siku 40 zimetimia, Musa anakuja. Musa anasikia sauti, akawaambia wana wa Israeli wanapiga kelele, na hiyo kelele naisikia ni pollution. Soma Biblia yako utaona Joshua anasema ninasikia sauti na ninahisi wana wa Israeli wameshinda vita. Anawaambia no, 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 no. Naijua sauti ya dada yangu. Anayeongoza hiyo sifa huko chini ni Miriam, na yeye amekengeuka, anaongoza praise ambayo sio ya Mungu. Ngoja tukaone utaniambia. Wanafika chini wanakuta Miriam ambaye walipovuka bahari ya Shamu aliwaongoza katika kuabudu na kumsifu Mungu wa kweli. Pale ndio wanaongoza, wanapiga singeli na kuna sauti wanaisikia sio ya Mungu. Walipoangalia katikati wakaona kuna alama pale ya ndama ambaye sio ya Mungu. Biblia inasemaje? Kuna watu waliangamia pale. Kuna mauti ilitokea pale. Na baada ya pale Mungu akamwambia angamiza hiyo image yote. Kuna image inatakiwa ife ndani ya moyo wako. Amina. Nasema kuna sura ndani ya moyo wako inatakiwa ifutwe kabisa, ndio sura ya Mungu iumbike.
Anza na msamaha leo. Usikubali kukaa na vinyongo, usikubali kukaa na vitu vibaya moyoni mwako. Ukawe mwepesi siku Yesu atakaporudi.
Mikono. Mwambie Yesu asikuinue kabla hajamaliza kukutengeneza, usije ukajiaibisha wewe na yeye. Yesu, ninaachilia nguvu zako. Kuna watu unaenda kuwapa mauzo makuu. Kuna watu unakwenda kuwainua kwenye miradi. Kuna watu wanakwenda kubarikiwa kwenye ndoa, ndoa zilizokuwa zina mafarakano. Muda huu ndani ya moyo wako usihudhurie ibada kutimiza liturujia. Usihudhurie ibada kutimiza tu kitu ambacho watu wamekiweka. Hudhuria ibada katika roho na kweli. Ndani ya moyo wako mwambie Yesu, udhaifu wangu ni kukaa na watu kwenye moyo, nisaidie kuwatoa. Nimeukosa utukufu wako, nimejihesabia haki sana.
Make miracle, promise that is who you are.
Roko lidaraboboike.
Promise keeper, light in the darkness. You are here.
Yes.
In all things. I worship you. You are here, working in me. That is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are.
Lilifanyika, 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 likanena kinyume na mahusiano yetu kwa jina la Yesu Kristo. Tunayatangua, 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 tunayatangua. Kwa damu ya Yesu ninabatilisha, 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 ninabatilisha kila ndoa za kipepo, kila ndoa za kijini, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Vunja hizo
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Jina safi, jina safi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kamwe hayataishi, hayatadumu, ninayafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila neno lililonenwa kinyume na ndoa, kinyume na mahusiano, kinyume na familia.